Inaonekana unaniwaza sana eh? Na nitakuwa kweli mpumbavu mmoja wewe. Twende huko, James anakuita.
Master Keys.
Sidhani kama nitapenda tena. Moyo na gomo na kata. Achani wape hadithi wenda mkajifunza, wenzenu tayari mapenzi.
Vipi, unaumwa?
Hamna.
Nimewaiteni hapa, kuna kitu kidogo kinanitatiza kichwani mwangu hakiko sawa. Nahitaji kujua, na naombeni msinifiche kabisa katika hili. Siku ile kipindi nimewaambia mwende mkapime ujauzito wenu, wakati mnapokea majibu yenu, mlipokea majibu yenu kwa pamoja ama kila mtu alipokea majibu yake kivyake?
Mume wangu mimi ngoja nijieleze. Tumetoka wote hapa mguu kwa mguu mpaka kliniki. Nafika pale nawaambia dokta, sisi ni wanawake wa mwanaume mmoja, lakini yeye pia kamwambia dokta, mwambie huyo atupishe na mazungumzo na wewe binafsi. Sasa mimi nimepokea majibu yangu peke yangu na yeye kapokea majibu yake peke yake. Kila mtu kapokea majibu yake kwa wakati tofauti.
Hepi, ni kweli anachokisema Flora?
Ndio, kila mtu alipokea majibu yake, lakini
Hakuna cha lakini. Nilichohitaji kujua hapa ni kwamba ndio ama hapana. Sasa ninachowaomba, muingie ndani mkajiandae. Leo tutaondoka mimi na nyinyi mguu kwa mguu. Tunaenda kufanya vipimo na majibu yenu nitapewa mimi. Mimi nimemaliza, mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
sawa.
Mume wangu, mtoto wangu mnampigia kelele jamani, mwanangu hapendi kelele. Mwanangu jamaa, nitakupeleka ndani ukapumzike. Mwanangu hapendi kelele jamani. Tumbo langu mimi.
Sasa basi, subiri mwenzio tumbo lake likae sawa. Msimamo wangu uko pale pale.
Hivi James, huoni kama Flora anakuigizia hataki kwenda hospitali?
Pumbavu tu. Haya mambo ya kupima na pimana yametokea wapi? Ngoja nifanye mpango nilizime na ile, la sivyo nyendo zangu zote zitajulikana na zitakuwa wazi.
Hepi, mwenzio anaumwa yule. Na hapa sihitaji tena cha lakini. Unaweza kaendelea na shughuli zako.
Judi mwanangu, naomba ukaniletee maji maana tumbo linaniuma sana.
Yaani wewe utoke jikoni uje hapa sebleni. Kwa mimi ndo nikakuletea maji, si ndio?
Halafu mimi nikiumwa sipendagi migogoro, kama hutaki unaweza ukaacha.
Alafu ujue watu mimi wanajua kwa upande wangu huo mmoja, hawanijui kwa upande wangu mwingine.
Upande gani huo?
Ujue mimi ni mtabiri pia, nina maono ya mbali sana, na hata humu ndani kuna kitu hakipo sawa.
Kitu gani hicho na uongo wako we mtoto?
Katika wake za baba, mmoja hana mimba, mwingine anayo. Sasa kinachoniumiza, yule ambaye hana mimba ndo anajishaua kuliko mwenzake.
Judy, kama kweli hivi
Vipi, ugonjwa umesha ghafla ama? Dada, turejee kwenye mada kuu. Si ulikuwa unataka maji ya kunywa wewe? Ngoja nikakuletee.
safari ya nyumbani ile naona inakaribia.
Vipi? Mara hii tu ushatosheka kucheza game.
Kuna mambo yamenichanganya tu huko nyuma.
Mambo gani hayo?
Mama, naona kuna vitu humu ndani vishaanza kukushinda eh? Si ndio? Sasa hiyo kazi niachie mimi.
Sasa kama mimi tu mtu mzima vimenishinda, wewe mtoto utaviwezaje?
Sikia mama, wewe hujui tu. Shuleni mimi wanapenda kuniita Arnold Schwarzenegger. Na hapa mtaani wanapenda kuniita Jean Claude Van Damme. Na hapa nyumbani nina jina jipya, wananiita Krishna. Na haya majina hayo sijayapata kirahisi rahisi, nimeyapata na kutokana na kazi yangu ninayoifanya. Sasa ninachokitaka ni ushirikiano wako tu. Naomba niambie kitu kimoja, una mimba au hauna? Na usinidanganye.
Juli mwanangu, kweli mimi nina mimba.
Basi hiyo kazi niachie mimi. Baba, nilikuwa naomba nikwambie kitu, lakini sitaki unianze kuniambia sijui haya mambo ya wakubwa, haya mambo ya watoto. Mimi sitaki, kwa sababu hata huyo mtu mzima mwenyewe ulimwachia yamemshinda. Kama mimi niingilie kati.
Haya, nakusikiliza mwanangu, unataka kuniambia nini?
Hayo ndo maneno. Baba, humu ndani unaishi na wake hao wawili, mmoja unampenda sana, mwingine haumpendi. Kweli au nadanganya?
Julius mwanangu, wake zangu wote nawapenda humu ndani na hakuna mwanamke yoyote ninayemchukia.
Baba, usione nimekukalisha hapa bure. Nimechunguza, nimefuatilia ndo nikayajua haya. Okay. Sema tuachane na hayo. Baba, mimi kuna ndoto naiotaga. Na sio zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini naipuziaga. Na ninavyojiona huenda baadaye naweza kuja kuwa nabii.
Ni ndoto gani hiyo mwanangu unaiotaga? Na inasemaje?
Baba, katika ndoto yangu naonyeshwaga picha za wanawake hao wawili, ambao wanawake hao mmoja ana mimba ya ukweli na mwingine ana mimba ya uongo. Huyo mwenye mimba ya uongo ana nia mbaya na wewe, na huyo mwenye mimba ya ukweli ana nia nzuri na wewe.
Hebu ngoja kidogo mwanangu. Hapo umeonyeshwa picha za wanawake wawili. Sasa kwenye hiyo ndoto yako haujawahi kuonyeshwa picha kwamba ni mwanamke yupi mwenye mimba ya uongo na mwanamke yupi mwenye mimba ya kweli.
Baba, kumbuka ulishanizuia kufuatilia mambo ya kiutu uzima, eh? Na mimi mambo ya kiutu uzima nimeanza kuyafuatilia jana na ndo nikayapata haya. Kwa hiyo mtu mzima ambaye ulishaanza kuyafuatilia tangia muda mrefu, unaweza kumalizia hapo.
Judith, unaweza kaenda. Happy? Happy?
Unasemaje?
Hebu kaa hapo. Happy, umemwambia nini mwanangu? Yaani kitendo cha kukwambia kwamba jiandaeni niwapeleke hospitali mkapime, maneno yote umekuja kumjaza huyu mtoto. Vitu ambavyo haviendani kabisa na umri wake.
Hujui James unachokiongea mimi sijakuelewa hata kidogo. Mimi nimemwambia nini Judy? Kwa sababu mimi sijapata hata muda kuongea naye.
Naona mmekaa na shemeji yako, mmetafuta chokochoko zote, kila kitu Flora Flora Flora, mmeona imeshindikana. Mmeamua sasa kuja kumuingia na mwanangu, si ndio? Nikuombe kitu Happy. Kuwa makini na uwe mbali sana na mwanangu. Mwanangu bado mdogo sana, sitaki mambo haya ya kipumbavu mshirikisha na mwanangu. Nakuomba sana. Kaa mbali na mwanangu.
James, huyo mtoto ambao unasema ni wa kwako ni mwanangu pia, sawa? Msinigeuze mimi kama tambara la kufutia miguu yenu humu ndani. Kila kosa linalotokea humu ndani ni Happy. Ikitokea tatizo ni Happy. Makosa ya Flora yanasingiziwa Happy. Kisa mmejua naumwa basi ndio mnafanya kama udhaifu kwamba kosa lolote linalotokea humu ndani ni Happy. Happy, Happy, Happy. Nimejaa midomoni mwenu Happy. Hamniache hata nipumue. Eh? James, naomba ifike mahali usimame kama baba wa familia. Itafikia hatua mimi nitakuchoka. Kama una mashaka na mimi, si Flora yuko ndani, si tuchukue wote tupeleke hospitali kama una mashaka na mimi tukapime hiyo mimba. Mimi nimebisha. Nimebisha kama sitaki kwenda hospitali. Maka umenikalia mdomoni wewe. James.
Sidhani kama nitapenda tena. Moyo nagoma nakata. Acha niwape hadithi wenda
Mama, mbona nasikia makelele ndani, kwani kuna nini?
mapenzi yameshaniumiza.
Babako kashani kwanza huko.
Mama, vitabu vya dini vinasema upole ukizidi ni dhambi, na vitabu hivyo hivyo pia vinasema Mungu aliwaonya sana Sodoma na Gomora, lakini hawakumsikia. Unajua alifanya nini? Aliamua kutumia nguvu kuteketeza nchi nzima. Sasa na wewe umewanyenyekea sana, inatosha. Futa machozi, tuingie vitani.